Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Kwa moyo wa furaha napenda niwakaribishe ndugu wasikilizaji na watazamaji katika muda huu mfupi ambao tunautumia katika kulisoma neno la Mungu na kulitafakari. Tunasoma kutoka Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohana sura 15 aya ya 18 hadi 21. Kama ulimwengu ukiwachukia ninyi, kumbukeni kwamba umenichukia mimi. Kama mngalikuwa watu wa ulimwengu, ulimwengu ungaliwapenda ninyi kwa kuwa watu wake. Lakini kwa vile ninyi si wa ulimwengu, ila mimi nimewachagueni kutoka ulimwenguni, kwa sababu hiyo ulimwengu wachukia. Likumbukeni lile neno nililowaambia, mtumwa si mkubwa kuliko bwana wake. Ikiwa waliniudhi mimi, watawaudhi ninyi. Ikiwa walishika neno langu, watalishika na neno lenu. Lakini haya yote watawatenda kwa ajili ya jina langu, kwa kuwa hawamjui yeye aliyenipeleka. Wapendwa, kwenye somo tulilosoma muda mfupi uliopita, tumemsikia Bwana wetu Yesu Kristo akiwatoa hadhari kwa wanafunzi wake, akiwataka wasiogope kuchukiwa na ulimwengu. Ulimwengu hufuata mkumbo na mawazo yanayotawala mara nyingi hayaleti ustawi wa jamii. Wale ambao hawampendi Kristo watawachukia wale wote ambao wanamfuata Kristo katika maisha yao. Kristo mwenyewe anatukumbusha sababu kuu mbili zinazosababisha wanafunzi wa Yesu wachukiwe. Mosi, wafuasi wakumbuke kuwa mwanafunzi hampiti mwalimu wake. Ikiwa alimdhulumu mwalimu, watawadhulumu wanafunzi wake pia. Wadhalimu hawataki kuonesha unyofu kwa Mungu, badala yake wanataka kutengeneza mambo ya dunia kadiri ya tamaa zao. Wanaokwenda kinyume chao hupata upinzani kiasi cha kuweza kuathiri imani yao. Sababu ya pili inayowafanya wanafunzi wa Yesu wachukiwe ni ile ambayo Yesu mwenyewe alitamka: wafuasi wake si wa dunia hii. Wakristo hupinga mipango ya watu wanaojaribu kupanga maisha ya uchumi, maisha ya maendeleo, utamaduni na elimu bila kumtegemea Mungu. Wasiosadiki hawataki dini iingilie mambo hayo yote. Wafuasi wa Yesu wasio wa dunia hii huonekana kama wachokozi mbele ya watu hao. Waamini humtegemea Mungu na kwamba bila Mungu hakuna jambo lolote linaloweza kufanikiwa. Wanaamini kwamba waliitwa na Mungu kuitayarisha dunia hii kwa ujio wa ufalme wake na kufanya bidii ili kuweka amri za Mungu kuwa msingi wa taratibu za jumuiya nzima. Kumbe Wakristo wanaomfuata Yesu ni mawakili wake duniani. Waamini wasisite kutekeleza au kutimiza wajibu zao. Roho Mtakatifu atawasaidia na kuwaangaza katika utume wao. Atawatilia ushujaa wa kuutimiza utume na kuwaangaza katika utume wao. Hata leo wapo watu ambao wanaonesha chuki ya wazi wazi kwa kanisa kutokana na sababu mbalimbali. Tukiwa wanakanisa hatuna sababu ya kulistaajabia hilo, kwa sababu Kristo alishatoa mashaka kwamba kama wanatuchukia sisi, wameanza kumchukia Kristo ambaye ni Bwana wa mabwana. Tusikate tamaa, badala yake tumtegemee yeye na atatushindia katika vita vyetu vya kiroho. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Niliyokuletea tafakari hii ya leo ni Padri Anthony Chilumba kutoka Jimbo Katoliki la Lindi.